Kwa kweli mimi najua watu wote leo roho zao ziko kwenye mpira na kuangalia dancers. Kwa hiyo nimesimama hapa kuwasalimia, lakini kumshukuru Mwenyezi Mungu ameendelea kutusimamia, Singida iko salama na tunaendelea kuwa salama. Leo tumekutana hapa, tumekutanishwa na vijana wa Singida ambao wametuita chini ya kauli mbiu yao Singida inacheza, Unity is motion. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, nimpongeze mratibu, afisa tawala wetu na timu yake inayomsaidia kuratibu jambo hili la vijana. Lakini niwapongeze kwa michezo, nilikuwa naona vijana wanajinoa kweli kweli, wanacheza. Nikasema tukiendelea kuwakutanisha, kuwasimamia, wakafanya mazoezi vizuri, wataenda kuwa madancers wazuri. Hongereni sana sana. Lakini ndugu washiriki, niwashukuru sana kwa risala ambayo imesemwa na vijana wetu. Mara nyingi tumezoea vijana ni kulalamika, lakini risala ya leo imekuwa ni tofauti sana. Risala ambayo imeonyesha wanataka nini na wanataka nini sisi serikali tuwasaidie. Na niseme nimeipokea risala ile kwa mikono miwili, na yale yote walioyaomba watayapata na zaidi ya pale, ili mradi tu waendelee kuwa pamoja, wahakikishe kwamba wanatoka mabarabarani, wanakuza vipaji vyao, ili kesho na kesho kutwa na sisi tupate wasanii wazuri kutoka Singida kama wenzetu waliotutangulia, na inawezekana. Tukiangalia kwenye mpira tunaye mwanadada Aisha anatuwakilisha kule Uingereza, lakini juzi tumemwona Sumbu kutoka Ikungi ametuwakilisha duniani. Kwa hiyo inawezekana kabisa, na Singida tuna historia nzuri ya kuwa na wanamichezo wazuri. Kwa hiyo sisi viongozi wenu tumeipokea risala, lakini tuhakikishe kwamba kile chote mlichokiomba tutawapa, na kwa sababu tumewaona tumefikiri mengine zaidi ya kuwasaidia ili jambo lenu liweze kukua na kuwakutanisha vijana wengi. Vijana oye! Lakini na mimi niungane nanyi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais amewagusa sana vijana. Amewagusa vijana kwenye michezo, amewagusa vijana kwenye fursa za kiuchumi, amewagusa vijana kila sehemu. Tuna mifuko zaidi ya 62 inawasaidia vijana Tanzania. Lakini mikopo ya 10% ndani yake kuna 4% ya vijana Tanzania. Lakini tuna mfuko wa wasanii ambao unatoa mikopo midogodogo kwa ajili ya wasanii wetu. Yote hayo yote Mheshimiwa Rais amewagusa vijana. Kwa hiyo tunaposema tunampenda Dr. Samia, tunampenda kwa dhati, kwa sababu ametujali na kutuheshimu wa Tanzania na ametuheshimisha mpaka leo tunaona Yanga wanafanya mambo haya. Ni lile poti la mama ndio limeenda kuibua timu zetu, zimefanya vizuri zaidi ambavyo tulivyozoea. Na mimi niwaombee heri ndugu zetu wa Yanga, nawatakia kila la heri. Mimi ni Simba, lakini leo tunashindana kimataifa, mimi ni Mtanzania. Kwa hiyo nawaombea heri sana Yanga. Lakini jioni ya leo saa 1 vijana wetu wa Singida Black Stars na wenyewe watashuka uwanjani kule Chamazi. Tuwaombee heri sana, tuwatumie meseji za kuambia kwamba tuko pamoja nao ili waweze kushinda, waendelee kutuwakilisha Singida kwenye duru la michezo. Vijana oye! Vijana safi! Kwa hiyo kama nilivyosema, leo kubwa tumekuja kucheza, lakini tunacheza na burudani ya mpira. Ndio maana tumeweka skrini hizo ili muweze kuangalia mpira live.